Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote.
Tutakaa tutayazungumza, mambo yatakwenda vizuri tu, hakuna tatizo. Lakini hivyo mnavyonifanyia mimi sio hivyo jamani.
Rebeka kapotea. Sio wewe uliokuja nyumbani kwangu unalia mpaka unapiga magoti unaniambia kwamba saa hizi kutakuwa hakuna siri kati yetu. Saa hizi tutaishi kila mtu maisha open, tutaambiana kila kitu.
Baby. Robert, vipi? Amka basi unipokee. Robert, una matatizo gani?
Umefuata nini Vivian?
Leo hii unaniambia mimi nimefuata nini?
Wewe si nilishakwambia si mpaka tupigiane simu. Eh? Sishakwambia mimi kuwasiliana na wewe au kukutana na wewe ni mpaka simu. Sasa saizi unakuja nyumbani kufanya nini?
Nimeamua tu kufanyia surprise.
Surprise ya nini? Mimi nimekwambia nahitaji surprise.
Surprise nilionayo inawezekana ukawa uhitaji, lakini ikawa ni ya muhimu sana kwako.
Tafadhali Vivian, tafadhali sana. Yaani naomba usipoteze sekunde kuendelea kukaa hapa na kuongea na mimi. Naomba uende tu.
Robert,
Nenda kaendelee na shughuli zako. Robert wa nini?
Robert usiseme hivyo. Kumbuka mimi na wewe ni wapenzi.
Walikuwa. Yaani tulikuwa wapenzi.
Aya. Sawa, mimi nimekubali tulikuwa wapenzi. Kwani mimi na wewe ni maadui? Hapana. Inawezekana tumeshaachana lakini tunaweza tukawa marafiki. Au nimekosea? Tuachane na hayo. Hayo mengine wala hajanileta masuala sio ya mapenzi sio nini sio nini.
Vivian, nikikupa nafasi mimi nakujua wewe ni una ushawishi mkubwa. Utaniconvince sasa hivi nirudiane na wewe.
Hapana, mimi wala sitaki turudiane. Ila tunaomba nikwambie kitu kimoja. Naomba unipe nafasi tuweze kuongea, kuna kitu muhimu sana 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 nataka kukuambia.
Kitu gani? Kitu gani?
Taratibu sasa.
Unajua Vivian, nimeshaweka maisha yangu sawa na mke wangu. Sitaki tena vurugu. Sasa swala la taratibu, kama una jambo la kuniambia niambie haraka alafu uende.
Sijakataa. Sawa Robert, taratibu jamani, kwani tunagombana?
Shida ni nini? Ni nauli?
Aka.
Kama ni nauli sema, ni nauli ni nini?
Robert, sikiza nikwambie, hebu acha basi mambo yako.
Unataka nini? Nini?
Mimi sijaja kufuata nauli wala nini, kwa sababu hata hiyo nauli ya kuja huku hujanipa. Nilikuwa tu naomba, kuna kitu nataka tuongee, lakini tu tumetulia. Hata mimi naweza nikapata kinywaji.
Unasema?
Robert, nimekwambia kuna kitu cha muhimu nataka kukwambia. Nipe kinywaji tukae tuongee, nikimaliza mimi naondoka.
Kinywaji wewe, mimi nitakupa pesa utakwenda kunywea huko mbele ya safari. Kwani lazima tukae hapa tunywe kinywaji mimi na wewe?
Kwa hiyo, yani unajua hichi kitu ninachotaka kukwambia ni muhimu kwako, sio kwangu. Ila kina umuhimu kwako wewe na familia yako kwa ujumla. Kwa hiyo tusibembelezane sana. Yaani kaonekana kwamba mimi labda mimi ndo nina shida sana. Mimi sina shida. Kitu ambacho nakifanya ni kukusaidia wewe. Kwa hiyo sasa hivi ni uamuzi wako kukubali au kukataa.
Una jambo linalohusiana na mimi na familia yangu?
Robert, kwani tunataniana mimi na wewe?
Kwa nini usiniambie kavukavu mpaka kinywaji? Kwani wewe tumekunywa mara ngapi?
Ndio maana nimekwambia hivi. Kama hutaki, acha mimi naondoka.
Basi sikiliza. Shida ni kinywaji. Kinywaji tu. Okay. Nisubiri.
Sawa.
Wewe unajua mambo yangu.
Haya. Shika. Kama shida ni kinywaji sawa. Tuendelee. Tuendelee. Niambie.
Sijui hata nianzie wapi.
Zungumza, zungumza Vivi. Umenichuna kinywaji, nimekwenda nimekuletea kinywaji.
Sawa.
Umeniambia kuna kitu unaniambia kinaigusa familia yangu, ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukusikiliza. Sasa kuna nini?
Unajua Robert, katika maisha kuna mambo mengi sana. Mbona hunywi sasa?
Nakunywa, nitakunywa. Mambo gani?
Unajua binadamu yoyote anapitia mambo mengi na mengine anaweza akayafanya bila kujua, lakini ikafikia hatua ila anakuja kugundua makosa aliyoyafanya. Kunywa basi, tunaongea jamani.
Mimi nakunywa, hii mimi nakunywa, hakuna tatizo. Na kiu yangu kubwa sio hii, kiu yangu ni kusikia kile ambacho unataka kuniambia.
Lakini mi mbona nakunywa? Na mi ndo ninajua kitu ambacho ninacho moyoni. Mi kwa nini niliumize nitoke huko kote afu nije kukaa hapa nakunywa wewe haunywi? Kunywa tuongee. Basi. Si unakumbuka nilikwambia swala la kuhusu mtoto wako.
Yeah.
Sasa
Mtoto wangu kafanyaje Vivi?
yani sisi wanawake bwana tunapitia mambo mengi sana. Kunywa basi.
Unataka ninywe vipi? Mimi muhimu kwangu ni hiki unachotaka kuniambia.
Subiri sasa nikwambie.
Mbona?
Mkiwa mnaongea, yani raha ya kuongea kitu ambacho kina umuhimu, mkiwa mnaongea mnapoza na koo kidogo, afu maongezi yanaendelea kama hivyo.
Haya. Yeah. Okay. Mafurahi?
Sasa hapo
Vivi? Kuna shida gani? Mbona unataka kuniambia hicho ambacho unataka kuniambia au na wewe una?
shida ipo tena, sio ndogo.
Sasa sikiliza nikwambie. Kama unataka kunilagai turudiane, Vivi hiyo nafasi tena sina.
Robert, yani ningetaka kukulagai wewe unanishinda?
Nimesha. Sasa nini sasa?
Yaani mpaka nije hapa nianze kukubembeleza. Mimi nikitaka kukulagai wewe na kulagai vizuri tu na tunarudiana. Ila sijaja kwa ajili ya hicho kitu. Unajua? Yaani sisi wanawake bwana. Wakati nakaa nafikiria inaniuma, unajua? Naumia sana. Nikimwangalia mtoto wako na achana je, yani nikimwangalia alivyo maskini, malaika wa Mungu hajui chochote yule.
Vivi.
Yani maisha
Vivi. Vivi. Wewe mimi nilichogundua kwako, una chochote cha kuniambia, una chochote unachotaka kuniambia, wewe Vivi unataka turudiane tu.
aka
Mimi kiukweli Vivi, huo muda kwa sasa hivi na hiyo nafasi haipo.
sawa.
Sawa sawa. Sasa wewe unatafuna tafuna maneno hapa, unatafuna ili tu ni nyenge nyenge, mimi nirudi, mimi sirudi.
Basi. Yaani kuna vitu mke wako yani amevifanya, lakini yani kwa mtu ambaye yani anaweza akakaa akafikiria akaangalia mtoto na wewe na mke wako, yani vitu ambavyo kiukweli vinaumiza moyo. Ukizingatia pia mimi mwenyewe ni mwanamke Nahisi naweza nikapitia maisha hayo aliyopitia Mama J.
Endelea, endelea. Endelea, nakusikiliza. Endelea.
Yaani inauma sana kiukweli.
Mm.
Mi nahisi kuna wakati inabidi mkae,
Mm. Mhm.
yani kifamilia, kiupendo, mjadili baadhi ya vitu, maana kuna watu wako pembeni lakini vipi?
Nakusikia.
Lakini wanajua, yani wanajua vitu ambavyo vinatokea, shida unazozipata kwenye ndoa yako,
Mm.
kama nani mtoto hivi. Robert,
Eh?
Robert, vipi sasa, mbona unisikilizi?
Eh? Ngoja kwanza, najisikia ovyo kidogo.
Unajisikiaje kwani? Hmm?
Sijui ndio hali hii imenirudia tena yani Oh. Hii hali iliwahi kunitokea mara moja ikanisumbua sana.
Ala. Sikiza nikwambie Charaza, mimi nishamaliza kazi yangu. Yaani hapa natoka sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Robert. Robert. Robert.
Alo, mama mchungaji. Mama mchungaji jamani. Mama mchungaji. Robert kafariki mama mchungaji. Sio muda mrefu. Mama mchungaji naomba mimi kiukweli kabisa nakwambia mimi siwezi, mama mchungaji siwezi. Naomba nije tu msiba nifanye kwako. Nakuja tu huko huko, yani msiba tu uwe tu kwako, maana hapa naona mambo magumu, yani siwezi peke yangu. Ay.
Kimeachwa na mtoto mdogo jamani. Inasikitisha sana. Yaani huo msiba unahuzunisha wewe mshinda wewe.
Mwenye na mume wake maskini.
Yule mtoto mdogo.
Mdogo. Basi. Umelia sana, inatosha. Basi, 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 basi. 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 Inatosha. Basi, basi, basi. Basi.
Umeona huyo? Kafiwa huyo.
Siku hizi kufiwa fashion. Oho.
Hatari, wanja mkubwa, lipstiki na hilo dude la kichwani.
Manywele yao utafikiria hajafiwa.
Hatari. Ndio misiba siku hizi mwenzangu.
Ila ana kazi.
Hatari.
Na simu nakwambia kaingia na simu mbili, umeziona?
Afu ana chati.
Asa tena hapo siku yule hayupo amebaki anatafuta.
Au ndo kaona raha yule kufa.
Oh, yule kesha kufa tena hapo sasa.
Kweli.
Umeona mama fiwa.
Mwenzangu hata kama
Shoga, afu mume wake Na milipstiki na miwigi namna ile kwenye msiba.
kabisa. Nimefua na mimi.
Achana kelele. Kelele za nini?
Ah, bwana kuna kuongea bwana.
Kwani lipstick nini? Si kawaida tu.
Hadi msibani.
Kawaida yule ni mume wake.
Mwache.
Hata kama wenzangu.
Msibani bwana jamani.
Sasa msiba ndo mtu awe mchafu.
Vitu vingine vya kuangalia.
Ndo haya mchafu?
Ah, hamna bwana.
Acheni uswahili.
Sijawahi.
Poleni sana.
Jamani.
Poleni sana.
Poleni sana jamani. Nataka moyo.
Tulia basi.
Sasa bwana mchungaji, huwezi kumwambia akarudi akanipa hata debe. Kwa imani tunasema wewe tunasema tuishi kwa imani, huwezi kumwambia bosi wangu akarudi.
Basi tulia.
Eh?
Tulia.
Siwezi kutulia, siwezi. Tawezaje kutulia jarudi bosi?
Basi. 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 Basi.
Basi.
Wekeni ndani, wekeni ndani.
Vipi kakaangu, vipi? Kakaangu. Kakaangu. Kaka, kaka nimeumbuka mwenzenu jamani. Kaka, amka. Amka kaka. Kaka nikuone, kaka amka nikuone basi jamani, kaka hujaniaga mimi. Kaka nimeumbuka mjini mwenzio. Kaka, kaka amka basi, kaka uko wapi nikuone? Mjini nimeumbuka mjini. Amka, amka kaka, amka. Kaka tu amka basi, amka nikuone ndo uende. Ona hayupo. Hayupo. Ungeniaga basi unaenda basi jamani kakaangu. Rudi basi. Rudi nikuone.
Robert hawezi kuzikwa, hawezi kufanya chochote bila mimi. Mbona kwenye harusi yenu mliniita kuja kuzikwa mimi?
Subiri kwanza wewe wifi, wewe.
Eh? Pumbavu.
Umetoa taarifa za msiba leo.
Haiwezekani.
Leo hii unasema kakangu kazikwa.
Naam.